Ndugu zangu wana Longido, nimetumwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan nilete kwenu salamu za upendo. Rais Samia amenituma niwaambie anawapenda sana wana Longido, anawapenda sana wana Arusha, na mpokee salamu zake za upendo. Amenituma pia vile vile nije kukagua kazi ya maendeleo ya barabara hapa Tanganyeti Longido linajengwa daraja la mita 40, si ndivyo hivyo? Daraja la mita 40 ni usawa wa takriban nusu ya kiwanja cha mpira. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameidhinisha fedha nyingi za dharura za kutengeneza madaraja maeneo yote yaliyoonekana kuwa na mushkili, kuonekana kuwa na changamoto wakati wa mvua za El Nino. Miongoni mwa maeneo hayo ni hili eneo la Tanganyeti katika wilaya ya Longido, daraja ambalo linatumika mpaka na wenzetu wa nchi jirani ya Kenya. Maji yanapita hapa juu na yanakuwa kero kubwa, na magari yanasimama zaidi ya masaa 6. Tumeidhinishiwa na kukabidhiwa jumla ya fedha bilioni 4.6. Hongereni sana wana Longido. Na hizi hela zipo tayari, yaani ni kasi tu ya yeye mwenyewe mkandarasi. Kwa hivyo tunataraji hili jambo liishe kwa mapema sana hapa. Na niwaambie siri moja, mkoa mzima wa Arusha kwenye hizi fedha za dharura mmepata bilioni 11. Mkoa mzima wa Arusha katika hizo bilioni 11, bilioni 4.6, karibu nusu ya fedha nzima mmepata nyie wana Longido. Rais Samia hoye! Mnapendwa sana wana Longido, na ndio maana nikasema hapa kazi yenu ninyi ni kumwombea afya njema Rais Samia, lakini kuliombea taifa letu. Kwa hivyo tunakwenda kulijenga hili daraja, na nimesikia hapa muda uliosemwa, nataka hii kazi ifanyike usiku na mchana, ifanyike usiku na mchana, iishe mapema. Kuna mvua mbele hapa zinakuja, nataka zile structure, yani yale majengo muhimu yote yajengwe kabla mvua zianza kushika kasi hapa.